Nataka sasa kidogo tumezungumza machungu, watu wafurahi. Bwana, nataka pia watu wakumbuke kwamba wewe ulikuwa mke halali wa Q Chief. Ndio mwanamke ambaye alifunga naye ndoa. Sijajua kama saizi ukija mnaonana naye au vipi?
Abubakar Shaban Katwila. Mi sijawahi kuita Q Chief. I always nilikuwa namuita Abubakar. Yeah, nilikuwa mke wa Q Chief. Nimeishi naye kwa wema tu, alhamdulillah. Lakini kutokana na mitihani pia. Mimi na Q Chief kusema kweli Mungu, to be honest, siwezi nikamsema vibaya Q Chief. Alinipenda na mimi nilimpenda na sijawahi kusikia Q Chief akinisema vibaya. Najua alinisema vibaya mwanzo tulivyoachana kwa sababu ya hasira, na nilielewa ni hasira, lakini nilimsamehe nikasema na mimi mwenyewe mitihani na yeye, unajua sote tulikutana tuna mitihani, kwa sababu mimi nilimkuta Q Chief katika hali mbaya sana kipindi kile anakula unga nini, tukamfanyia dua akarudi, alikuwa amerudi, akarudi kwa kasi sana, alhamdulillah. Niliinvest a lot of money, karibia milioni 100 Q Chief ya arudi.
Kwa ajili ya Q Chief.
Kipindi kile ndo mambo ya entertainment, tunajua mambo ya balani. Kainvest, akanambia mke wangu una invest hizi pesa zitarudi, si unamjua Chila, zitarudi, usisikie uchungu. Kaambia basi ndio kile basi, tukuja kuachana kwa ajili ya mitihani tu ya wivu. Q Chief ana wivu, afu mimi naishi Europe. Sasa kwa hiyo anaweza akapiga tu, uko wapi, nimesafiri. Unajua mimi kazi zangu za kusafiri. Ya uko wapi, niko nchi fulani. Sasa mke pengine labda nimemwambia tu mimi nasafiri naenda nani. Sikia sikia bado tu hujarudi nyumbani. Sasa yeye mke uliniambia tu unarudi siku moja. Mbona sasa ishafika sijui siku. Chila bwana, hizi kazi zimezidi. Hapana bwana. Basi hivyo tu. Tukaachana na hivyo, na alikuwa na mahasira hasira na nini, na mimi kila mtu alikuwa na mitihani yake. Yaani tuliachana labda tuligombana mimi na yule. No, hatujawahi kugombana.
Na sasa Kichila yupo na naona kabisa kwamba sasa hivi anajaribu kukutana na TID kuweza kwenda kufanya mziki. Wewe umerudi mara moja nyumbani. Je, utamtafuta angalau kuna kasapoti? Wewe ulikuwa mkewe na yeye mwenyewe anasema niliwahi kuoa mara moja tu, nilimuoa Bi Hadija.
Amna, si alioa tena hapa juzi kati tu hapa alioa bwana Imelda. Mimi kwa sapoti Chief naweza nikamsema. Unajua mimi wakati kuna kipindi fulani alikuwa katika mambo yake ya kula unga, mimi kuna watu walikuwa wananipigia simu. Unajua nilishawahi kutoa hela apelekwe rehab. Wakati anapelekwa rehab mimi nilichangia hela za Chila. Hapo tumeshaachana, kila mtu ana maisha yake. Lakini nikasema no, hii sio life ya Chila. Mimi ndo namjua. Unajua Chila ni mtu mmoja ambaye ana roho nzuri sana, ana imani, lakini watu hawamuelewi. Chila ana imani sana, ana huruma, ana mapenzi, lakini there are some people kama wana take advantage kwake, umeelewa eh? Kwa hiyo watu walikuja wakaanza kuniambia Dida, Chila akaanza kurudi kwenye unga. Yaani unajua nilijifeel guilty, nikasema huyu amerudi, sija akawa amerudi kwa hasira zangu mimi kuachana naye. Kwa hiyo nikawa natafuta rafiki zangu, kuna wale wakina Dija, mmoja wa jina yangu yuko South Africa, akaniambia Dida, tufanye kitu chochote, tumtoe Chila. Naambia hebu alijafanya juu chini, mpelekeni rehab huyu mtu, lakini msimwambie kama mimi na fandi nani yake ya rehab. Basi sijui alikuja akaambiwa, alipokuja akakaa sawa, kuna siku maskini akatafuta simu akanipigia, akaniambia Dida, naomba nisamee kutoka moyoni, najua nimekukosea sana sana sana. Nadhani watu walimwambia kwamba huyu mwanamke ana fund na ni zako za rehab au nini sijui. Maana unajua Tanzania hakunyimi kitu eh. So nikawa nilimpigia. Sasa siku bahati mbaya nzuri, siku ananipigia mimi naolewa. Siku hiyo hiyo naolewa. Unajua akanipigia, naomba nisamee, kama unaweza kuja Tanzania tukae chini tuyaongee. Nilishindwa kumwambia hata kama naolewa. I was like, wow, maskini. Nikamwambia Chila, mimi nimeshakusamehe kutoka moyoni. Kweli nilishikwa na hasira, nilimpigia simu mzee Katwila, nilimswalia raka mbili. Nililia kwa uchungu kwenye mswala. Kwa sababu maneno alienda kufanya interview Clouds, aliongea maneno mengi mabaya kuhusu mimi.
Kuhusu wewe kwamba nini?
Aliongea mengi sijui nini, alifanya interview na Millard Square au na Sudi Brown, kitu kama hivi. Aliongea maneno mengi mengi mengi. Mimi napigiwa simu, sikiliza, ingia online, msikilize Chila.
Lakini baadaye alijuta yale maneno. Umeshanielewa? Mimi aliongea nikashikwa na hasira, nikaenda nikatia udhu, nikamwambia Mwenyezi Mungu, mimi mwanamume ananidhalilisha kiasi hichi, wallahi nililia. Na babake nilimwambia, akaniambia Dida, hii swala yako itakuja kumdhuru Abu. Nikamwambia wacha imdhuru. Sasa baadaye alipoanza kuvuta unga na kuwa chizi, nikasema subhanallah, hii ndo ile rakaa mbili zangu nilizolia juu ya mswala. Basi mamangu mimi alinipigia akaniambia, Dida, samehe, rudi tena swali tena rakaa mbili, huyu mtu akae sawa. Kweli nilirudi nikaswali rakaa mbili. Baada ya muda ndo pale alipotoka Riabu akaja akaniomba msamaha, nikamwambia mimi kutoka moyoni mwangu Chila, sijaishi na wewe kwa ubaya. Unajua sijaishi naye kwa ubaya yule mwanamke. Kama mitihani ilitokea Mwenyezi Mungu imetokea, na mimi na yeye tukawa tumetengana, lakini tulikuwa tunaitana mapacha.
Okay. Kwa hiyo hata sasa hivi unaweza akasikia interview, mkatafutana, mkakaa mkazungumza, sio kwamba kwa mambo ya mapenzi, lakini kwa mambo mengine ya maendeleo.
Ya, kwa mambo ya maendeleo naweza msaidia, lakini sio muziki. Napenda nipate mwanamume ambaye ameshaimaliza dunia, yuko katika mambo ya kiakhera, tushakuwa watu wazima sasa hivi miaka 40 na kwa hiyo nataka mwanamume ambaye atakayeniongoza katika misingi ya kidini, isiwe ya kidunia. Kwa hiyo Chila angekuwa amerudi kwenye misingi ya kidini ningesema yes, tunaweza tukarudiana, lakini bado yuko katika maisha ya kidunia. Ni mwanamume ambaye pekee naweza nikasema labda mimi huwa sipendagi kurudia wanaume. Sirudi wanaume. Hata ikiwaje, hata ikitokea, sipendi kurudiana na wanaume. Ila kwa Chila, unajua Chila mimi naye tuliishi kirafiki. Tuliishi kirafiki sana. Basi lakini siwezi kurudiana naye kwa sababu labda ingekuwa katika mambo ya kiakhera ningerudiana naye.
Haya basi, kwa sababu tumeongea mambo marefu, afu ujue mimi wewe tunaweza tukakutana tukaongea mambo mengi zaidi.
Sana.
Hapa tumeongea baadhi tu, robo, bado tuna mambo mengi. Lakini mwisho kabisa ningependa uelezee, yani kuelezea, unajua watu sasa hivi umekuwa ni mtu ambaye nikiangalia kwenye Instagram yako mtu anaweza kana tatizo. Uktidida kuna hiki kuna hiki, kuna bwana fanya hivi fanya hivi. Uktidida kuna hivi na hivi. Kwenye hii sasa hivi imekufikisha wapi? Maana naona watu wengi unakuta unaenda sehemu mbalimbali.
Kwa sasa hivi kweli nasafiri kila sehemu duniani kwa ajili ya kwenda kufanya mambo ya tiba. Nasaidia watu kitiba za Kiswahili, alhamdulillah, kama mnavyoona watu wanavyotoa ushuhuda nini. Kwa hiyo nikija hapa nimeamua pia kufungua foundation hapa na biashara zangu nyingine. Pia nafanya mambo ya property investment, nafanya UK hapa Dubai, kila sehemu. Kwa hiyo zile habari za tiba huwa nafanya kusaidia watu waliopitia matatizo kama yangu. Sababu unajua mtu ukipitia matatizo, ukimwadisia asopitia anakuona kama wa ajabu. Lakini kwa sisi tuliopitia, wanawake wengi wanapitia matatizo lakini hawana pa kusemea. Mtu anaweza akasema akaambiwa, wewe unaendekeza mambo ya shirki. Hii dunia. Hata Mwenyezi Mungu kasema mwenyewe kamleta Ibilisi kwa ajili ya kuja kutujaribu sisi. Kwa hiyo utakuta watu, wanawake wengine hawapati waume, wamefungwa, wana nuksi nuksi, majini yale kama nilokuwa nayo mimi, machafu. Kwa hiyo mtu anaweza kakaa kwenye ndoa, mwingine akaharibu tu, mara leo kaolewa hapa, kesho kaolewa hapa. Watu wanabaki, huyu naye atulii kwenye ndoa, kumbe mwenzake ana mitihani. Unajua majini akishakuvaa, Imelda, we acha. Yaani unaweza kukaa hivi na mume wako vizuri, lakini ukaja, yani mume mzuri ukaja ukamwona anafanana na nyani. Mwanamume vipi? Mwanamume anapita kati ya perfume inanukia na unaipenda, mume wangu napenda ile shati. Lakini mara huyu mwanamume ananuka kaa ng'ombe, sijui katoka wapi. Umeshanielewa? Kila saa ukimwona mwanamume umtamani, au mwanamume akimwona mwanamke hamtamani. Kwa hiyo unaweza ukaenda Maomani huko ukasikia watu kesi ndo zile zile, ukaja Tanzania kesi ndo zile zile. Alhamdulillah, kwa hiyo yale nilopitia mimi nikaweza kujitibu. Mimi nashukuru Mungu. Hakuna mganga atakayeweza kusimama akasema amenitibu. Mimi nimetibika kwa kadari za Allah. Vitabu nilikuwa naonyeshwa vitabu, nalitoa usingizini, mashehe, mimi nafanya dua, nafanya, naweza nikaamka ndo zile ninazoandika, naambia watu fanya hesabu ile hii, huyu jini ukitaka kumfanyia hivi fanya hivi fanya hivi. Ndo zinakuja zile hesabu watu na kweli wanatibika, wanapona. Kwa hiyo sasa hivi nimeamua mimi kwenda upande huo na kusaidia watu na kutibu sio watu mpaka wazungu. Mpaka wazungu wana majini mahaba.
Natoa. Yeah. Mimi mwenyewe siku za kwanza nilikuwa nashangaa wazungu, Wahindi huko Dubai ninapokwenda, mnaona niko Madubai naenda kufanya kazi za watu. Watoto wa Kiarabu nini, mashakir.
Basi mimi nafikiri wameshakusikia, na uzuri kwamba tutawaekea pale peji yako, watakutafuta, au unaweza ukataja namba ya simu.
Sijui namba simu ya Tanzania, mimi na watu wengi labda mpaka sasa hivi siwezi kupokea simu.
Basi mimi nafikiri tutaweka tu peji yako pale, watakutafuta na wataona vitu vyako, lakini watajifunza mengi sana kwa haya ambayo umeyapitia, hasa haya mambo ya watoto. Na hisi kuna watu huko wanapita hii hali, kwa hiyo ina maana lazima watakutafuta tuweze.
Wanapitia.
Mimi naomba nikushukuru sana Dida, nikushukuru, nimekufahamu muda mrefu na tumefahamiana kimjini mjini, mambo ya kimjini mjini.
Sana. Kimjini mjini. Sawa sawa, sawa sawa.
Na mwisho wa siku tumekutana tena hapa na tunaendelea kufanya mambo mazuri. Mimi naomba nikushukuru sana.
Alhamdulillah.
Asante.
Na mimi nakushukuru sana Imelda. Mimi kwanza nakupongeza kwa kazi yako. Yaani I admire you. Kila siku nikiangalia page nasema maskini anajituma. Yaani sasa tumejuana miaka mingi alafu umekuwa tangu wakati hata inani mwenyewe una nywele zako sio unasuka. Sasa hivi nakuona kila siku uko kwenye mambo ya fashion na ninasema maskini Imelda. Na bosi wake ungekuongezea mshahara na
Nafikiri amesikia.
mwambie kweli huyu ni hard work. Yaani ni mwanamke ambaye naweza nikasema hamiss opportunity. Unajua ile kuna kumiss opportunity, lakini wewe ukikiona kitu unajua hichi kitu kizuri. Na unajua kabisa nikikivuta nikifanya hivi nikifanya, tumefanya kazi na wewe nyingi Imelda, enzi zangu zile za kidunia. Umeniona yeye ulikuwa unafuata Dida hivi na kwambia Imelda niko sehemu fulani, afu huoni tabu kokote unakwenda. Yaani unaipenda kazi yako kama mimi ninavyopenda kazi yangu ya uganga.
Naam mpenzi mtazamaji wa Global TV, tulikuwa tuna wakati mzuri sana na Dida, na hii ni kwamba kulikuwa kuna mafundisho, kulikuwa kuna vitu vingine ambavyo ukivisikia we mwenyewe unahisi kusema hapa ilikuwaje, hapa amepitaje, lakini yote ni kukuambia, kukufundisha mitihani ambayo yanapitia wanadamu. Kumbe na wewe unaweza ukajiona kwamba kuna mtihani unapitia uko peke yako, lakini hapana, kumbe kuna wengine wamepitia na wameyavuka na maisha yao yanaendelea. Mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV. Ni mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera nilikuwa na Hashim Ibrahim. Endelea kutizama Global TV, endelea kutizama exclusive za Imelda Mtema. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.